Nyimbo zangu ya mupya iko kwenye YouTube, nimetoa isha imefaa 2 weeks, yeah, na nimeshoot official video already iko on YouTube pale pale. Yep. Let me talk about our love. If you cheat me, I'm gonna be crazy. Give me love, give me love, show me love. Taku for baby. Selo mie music kila kitu ni easy. Unajua kujitafuta iko sawa njoo. Kwa sababu na Chris Brown nako iko ajitafuta, iko nafanya challenge na wenye biko anda naye na nakuonesha easy music ni easy, haiko kusema mie njoo nimepiga fopa, nimepiga 50K view on YouTube nijione mbele wa Brown mimi niko high level. Hapana, haiko hivyo. Ni kupambana, tupambane polepole juu, kwa sababu tuko na bapeti wenye uko nakuya kwenye music. Sasa kwenye music watu wanakuya na shiwa wenye tuko wa legendary mu game zetu kwenye tuko mu location. Fo tukamatane tujue na wale wapeti watatusogeleaje, tubaoneshe game gizi iko. Mais shida ni moya, hatuyapatana, hatuyapatiana, hatuyapiga piramidi, tufatane piramidi.
Karibuni sana ku City Cobra TV. Mara nyingine tunabaletea vitu tu ya mupya gisi mushazoea isha kwa kawaida yetu. Kwa siku ya leo tunabaletea mutu kabambi mu miziki ya hapa Chaka, mu entertainment ya hapa Chaka. Bamingi munamujua, mushafata kazi zake. Kwa mara nyingine tunamuleta hapa ku City Cobra TV. Acha nimpatie wakati aweze kujitambulisha.
Jambo tena, kwa majina naitwa LJ Paradoxe na niko under Division, msanii kutoka Division, naishi hapo kwenye Chaka tu, na nimefurahi sana kufika kwenye City Cobra TV. Wapo
Aha, nikizani nyewe wote mushasikia ni LJ Paradoxe. Paradoxe, sasa batu banakujua mwengine sura eh? Sasa ile sura ndo ningependa ujitambulishe kwanza ndani.
Ya bo hapa Chaka Uganda, niko msanii na bamingi wananijua, niko na fane wengi kupitia USA, Europa na paka huko nyumbani. Nyimbo zangu ya mupya iko kwenye YouTube, nimetoa isha imefaa 2 weeks, yeah, na nimeshoot official video already iko on YouTube pale pale. Yep. Let me talk about our love. If you cheat me, I'm gonna be crazy. Give me love, give me love, show me love. Taku for baby. On bombo clat, baby gang, what a one, there, there, in the club, give me the lighter. Ni boost my vibe, ujipate kunite. Bombo clat, tell me if you love me, call me by your name, don't cheat me. I'm your baby, I'm your baby.
Pull up, pull up.
Yup, what a one there, there.
Yeah man, dea kabisa Paradoxe, ewane mshasikia energy, mshaona kabisa.
Do you hiyo?
Sasa Paradoxe. Ni kwa kweli ile video yako inamaliza masiku iko na trend. Ndo projet ya mupya yenye iko.
Ya, hii ndo project ya mupya niliweka kwenye account yangu. Ilikuwa EP, nilifaa EP ya shaso tatu. Mu EP nilasie kwanja video. Juu ku EP niko na albamu na Tony Le Pro na wengi wengi. Meni EP tatu. Me hiyo ndo nimefaa video juu niweke kwenye platforms kwanza, hiyo wafane waburudike na news, au sio?
Okay, unazungumzia ile na mimi napata ka question ka kuuliza mbele tuingie sasa ndani. Nini yenye ilikuinspire kufanya ile chanson naona hii pana jina ya Tell Me? Nini yenye ilikuinspire?
Yep. Unaona hii song ya Tell Me. Tell Me kwa sababu niko na wangu mwenyewe mimi nampenda sana. Mimi nampenda sana, alinifanyia surprise, akanipatia presses. Nina keti. Sasa ifo nimuoneshe, nimuongeleshe, aniambie kama kweli anipenda. Yep.
Maana ile ilikuwa true story eh?
Ya, hii ni true story, true story kabisa, kwa sababu tulikuwa na watu wengi walituingilia kwenye penzi letu, walituingilia kwenye penzi letu bo. Nikaona Acha nipige kwanja nibaoneshie, niulizie baby wangu, tell me.
Ndio.
Tell me.
Na ni chanson ya bien kwa ukweli, ukisikia unasikia kabisa iko update, iko ni chanson make ya 2024 kabisa, unasikia haina retard, ni nyimbo kabisa yenye unasikia iko na vibe ya sai sai. Sasa Paradoxe, masiku za kupita, juu mimi nakufollow, mimi nakufataka kuma platforms zako. Masiku za kupita nilikuwa naona uko kama ulikuwa wapi sikujua, mimi niliona iko hapa Kyaka na nilikuona ku stage, kuona ku stage kabisa ya mzuri, vibe ilikuwa una perform. Ile siku ilikuwa siku gani? Ulikuwa mu vitu gani? Hatukujuaka, unajua.
Yep. Hapo location ilikuwa Kampala. Hapo kwenye naona nilikuwa kwenye stage ilikuwa Zambia. Kwa Zambia pale waniinvite kwenye show. Bo big up kwa na manager yangu. Big up kwa kunipa hiyo connection, kwa kunifikisha pale, niwahi kuburudisha watu, nipate ma contact nyingi, nipate wenyewe wanilomba ma another collaboration. Yep. Na nimefurahi sana pale kwa Kampala, niliperform vizuri. Farida akanipatia location, akanifikisha, nikapata kila kitu, nikaona ni fresh kumi.
Okay, na tuyatoka pale, eske uliona bali kupokea esa vile msanii mwenye anatoka hapa Kyaka, mwenye anaenda represent Kyaka, uliona public ilikufurahia? Public yo peke kwanza ilikupokea?
Yep. Kabisa issue ilikuwa big vibe, ilikuwa big vibe. Juu kwa sababu before mimi kupanda ku stage nilikuwa pale, kila mtu niliona, nikajikuta kuna watu wengine siwajua, lakini wananifollow kwenye platforms wangu, wananifollow, nikaona wananipokea vizuri, tukaongea fresh fresh. Na mimi kupanda ku stage nikajisikia kabisa vibe kabisa, na nimewaza hii show zote kiko kwenye account, mimi nata upload, mimi nawaza itakuwa mwezi siku mbili itakuwa upload, kwa sababu niko na ma project mingi wenye si weka kwenye account zangu, ndio maana niko na process ni one by one, make step by step. Yep.
Okay. Nikizani mushasikia kwenye muziki ya Kyaka ishaanza fikia. Kama msanii anaweza toka hapa anamuinvite mu show fulani aperform, ile ni kitu ya danger, ile ni kitu ya maana yenye muziki ya Kyaka ishaanza fikako. Sasa Paradoxe, uliona msanii wa Kyaka wa kutokea Kyaka kujua ajipate kule connection na Kampala, aezi kutumika makolabo, aezi kufanya ma video Kampala, aezi ku collaborer na batu ba kabambi mu muziki ya hapa Uganda. Unaonaka nini yenye nakosa kama nini yenye basanii ba Kyaka banapashwa fanya, yenye banapashwa tia mu nguvu juu ile communication na collaboration ya Kyaka to Kampala, Kyaka to Uganda mu muziki ikuweko na ikuwe strong?
Si unajua wanasema juu ujuane na mtu fulani, hautajuana naye tu hivyo hivyo, unakamata transport unapanda na huyu ajua location yake. Hapana. Kia kwanza nakuwa kufollow mtu kunini ku social media, kwa sababu ukikuta huyu msanii gani huyu amepagawisha kwenye mtandao, utajua nitamtaja, nitamtafuta aje, kwa sababu kwenye social media ima siku mimi najua kila mtu ko easy, haiko saa zamani una text mtu on chat anakushiti au haiko hivyo. Na si wasanii hapa Kyaka kia maana tuko kwa na umoja, kwa sababu tuko naona wengine wanatoka nje wanaenda fa game Bulaya, wanafa game Bulaya, wanaenda wanarudi. Aje tungekuwa shie wote pamoja, wale wengeenda wangerudi wangetupatia connection. Me kiko shida mwa nimeona kila mtu anajiona yeye ndo ni yeye, anajiweza, anapasha fa yake, anajikuta yeye ni sawa, ajui kama music bo selon mie music kila kitu ni easy. Unajua kujitafuta iko sawa njo, kwa sababu na Chris Brown nako Iko ajitafuta, iko nafanya challenge na wenye biko anda naye na nakuonesha easy music ni easy, haiko kusema mie njoo nimepiga fopa, nimepiga 50K view on YouTube nijione mbele wa brango mimi niko high level. Hapana, haiko hivyo. Ni kupambana, tupambane polepole juu, kwa sababu tuko na bapeti wenye uko nakuya kwenye music. Sasa kwenye music watu wanakuya na shiwa wenye tuko wa legendary mu game zetu kwenye tuko mu location, fo tukamatane tujue na wale wapeti watatusogeleaje, tubaoneshe game gizi iko. Mais si shida ni moya, hatuyapatana, hatuyapatiana, hatuyapiga piramidi, tufatane piramidi.
Okay, maake ni kusema kama miziki ya Chaka itavumaka ama itakuwa international wakati basanii ba huku bo peke banaungana mkono, si ndo gisi unamaanisha?
Yap, ndo hivyo hivyo, kwa sababu bila kudanganya, mi nakuwa kwenye grupe nyingi hapo, kwa sababu mi hata bani adi grupe gani ate kwe grupe gani nimeona ni 5 person sita left, kwa sababu mi najua ni kwa business ya social media. Mi najua watano nikisend link yangu ata like, ata comment, and follow, kesho yake anasharinga na wengine. Me yo magrupe mi naenda na makomenti katikati yetu, si wastare tuko napingana, tuko napingana, sikia mwana fa hivi hivi anashutua mwa hivi. Sasa unafika shutua mwenzio, wala unafika musaidiana kusharingie kazi yako upandishe game yako juu.
Okay, lakini ile kesi ya mabeef na mawivu na machuki mu entertainment ya hapa isharudia rudia sana mu mabinywa ya basanii ya bale benye banafatiliaka miziki kwa karibu, isharudia sana. Eske we unaonaka kweli kama ni wivu, kama ni chuki, kama ni unaonaka juu ya nini nakuwaka na japo hatuyapata hata vitu ya danger mu industry ya hapa ya muziki?
Bo shinaona hapa kuko kila mtu kona mind yake, mindset yake. Kuko mwingine ajui kuset mind, anajua nikikuwa na watu wangu wawili Bulaya wananisapoti, for example wananiwekea pesa nyingi kwenye game lake, me na haya jua game, na haya jua game wanamwekea pesa nyingi. Kupitia hii support amepata, amutamwambia kitu, amutamwambia kitu. Na japo ajui kama hii support yake hiyo mwingine nako bika bosi yake kwa support nyuma yake, me bo atajiona yeye ashaweza, ana time tena ya kusogelea wale ndio, kwa sababu wanasemaka wale wa rasta wanakuwa na magemu zao, wapende kusogelea wale wengine. Si tumeenda jikuta bo kweli, hiyo ni kweli, kwa sababu tunakuwa hatuna wakati nyingi ya kuwa barabara, tuna wakati ya kujificha, tukue mugemu zetu tu ku mkona bo siko na time ya kukaa barabara, ni nawe nende shimama nitafute wabibi mistari, hapana, nitangia maji hiyo. Ndio maana tumepotea, tumekosana na wale wastari wenzetu wengine, tumekosana nao bo. Tumejikuta na reta, tumepima, tumefanya meeting hapo nyuma nyuma, tumepima fa meeting, lakini kuko wastari wengine nako wanajiona tu wao ni wao wao, si tusemaje ni kwa fuck wa Babylon bro.
Okay, maana yake eba basanii mushasikia défauts zenu, mushasikia mapoints forts zenu. Nikilomba kabisa bitu tu ya vile biishe mani juu tuwezi kupandisha miziki hapa na dance na drama entertainment in general iwezi kupanda, na sio mu miziki tu, ni mafutboro unawasikia kama maburozi kama vitu gani vya mingi mingi, ile natukatazaka kusonga mbele, ile kabisa ni ennemi wa development. Sasa Paradoxe, tukirudia nyuma kidogo, mimi napenda nirudilie kwanza kwa ile projet yako ya mupya. Titre inaitwa Tell Me.
Yep.
Na sijui kama ushafuatilia mzuri na Fik Fameika.
Yep, Fameika, yep.
Nayo iko na nyimbo nayo nikizani hayamaliza muda mrefu, nayo inaitwa Tell Me.
Yeah. Tell me yep.
Eske ushaisikiako?
Yep. Kusa nishaisikia ni muziki shafa Ishafaa zaidi ya miaka 2 3. Ishafaa miaka 2 hapo, miaka 2. Na nimewaza na manager yangu aenda ta Ulai Farida. Nilikutekwa hapa tukatumika magemu za hapa mchaka. Ndio na tukatumikisha so just like promoted the people.
Okay. Sasa Fik Fameika we kungambo yako namuona kaya muna muwazia kaya?
Bonga mbangu Fik Fameika wakati nilingia hapa Uganda ndo star mwenye nilanja muona, ndo mwenye mimi napasha mufollow na kumusikia, kwa sababu alikuwa piga mastyle zenyewe nilikuwa penda, kwa piga mastyle nilikuwa penda na appearance yake gizi anakuwa like na fashion gizi anavaa fashion yake ilikuwa ningia sana cool sana, nilikuwa penda sana.
Sasa ile chanson haiwezi kunaisha kuongezaka inspiration moya hivi kwa hii projet yako ya mupya, haina partie ama role fulani mwa hii chanson yako ya mupya?
Hapana, haina kabisa, kwa sababu hii chanson yangu mpya, hii project yangu mpya, hii ni style ya Jamaica dancehall rhythm. Hii ni dancehall rhythm.
Yeah, man. Wallahi.
Sasa na hii style walai ndio style zenye préféré. Si unajua mimi napiga trap singing and dancehall rhythm.
Yeah, man.
Yeah.
Okay, sasa Paradoxe. Maana tunatokea Kampala tunarudia tena tena hapa hivi. Sasa ushafanya collabo na wasanii ba huku ama?
Yeah. Ule nishafaa collab na wasanii hapa nyingi sana kuma albamu zangu hapo nyuma nyuma, nishafaa mwaka mmoja kwa albamu zangu niliweka wasanii nyingi hapo Chaka, na moja niliweka Blood wangu wa USA, kwa USA na alikuwa mwi collab. Yep, na ilikuwa na mastaa wengi hapa hapa Chaka tu na wazi wengi kabisa.
Unaweza tupitia amo bambili ama bangapi? Lazima kuko benye batu banajua, anaweza tu itafuta tu akusikia kuwe.
Yep. Collab, si unajua collab ya kwanza nilipiga na ubro wangu Bill Gate Carter. Ye Gate Carter ana title ni Marijuana. Marijuana is good every day. Yep. Ya, na zingine nilipiga na Press B anaita Mami. Mami, na zingine nilipiga na Z Banks hiyo Kampala sai, just kwa star mwenyewe nilikuwa mtoa ku music nawaza mtoa mtafata ya kule ku internet kabisa, pitia na perform fresh na rapuka like la tipo anakosa walai.
Ndio, merci beaucoup Paradoxe. Sasa unaonaka hii industry ya hapa hivi ba kwa juu iko minote iko na batu ba mingi benye bashatoka hapa bakaenda mainchi za Bulaya bakebarikiwa na maisha mufaso ya ki financial. Unaonaka kweli banatazamaka mouvement ya muziki hapa hivi ama habajali?
Yap, banafata sana sana juu kwa sababu nazoea ingia hata mu Audiomack yangu na mu YouTube studio, mimi naona ma location majorité ni USA, United, Australia, Norway. Nikaenda check ma location ni wale wale walitoka tu hapa muhimu yetu hapo tu.
Sasa kuko benye ushakapata kupitia muziki yako na bako Bulaya banaiangalia, banaipenda, banaanza connection na weye kupitia ku muziki yako?
Ya ndio, niko na wengi kabisa, niko na wengi kabisa wenye wamepata kazi zangu na wakanitext on WhatsApp, tukaongea, wakaniambia big up bro, tumike hivi hivi, na bila kudanganya nilipata appel ya direct call toka Rwanda, AJB Jable Strong alinipigia direct call, ilikuwa saa moya, saa 12 asubuhi pale, saa moya pale, yeah. Akanipigia akaniambia Dox, vipi vipi, nimepata message mapa kumwona anandikia, nahitaji awatumikie, napenda wasapoti kwa sababu naona kazi yao kweli wanatumika kazi, napenda kusapoti na anaona Mbo naona Davision 4 Davision naone tena Davision gizi mimi nakuwa tu ndani njo gizi anagutwa.
Yeah.
Ya, nikasema it's okay very well.
Okay, na sasa Paradoxe, unaonaka juu support ikuwe ya mingi mu basanii ba hapa na entertainment na drama na dance, unaonaka juu ikuwe nguvu ama ipate valeur na inje ya Chaka, unaonaka nini yenye nakosa mu basanii ama mu industry yote ya entertainment, nini yenye unaona nakosa na inaweza kuwa msingi ya kutopanda kwa muziki ya huko?
Bo msingi yapo muziki kuwe down. Shida nako ni watu wetu wenye wako nje bro, wenye wako nje kabisa aweke mikono, wanafunga walai, kwa sababu nimesabia tupane for example tuna babladi wetu wenyewe unasikia huu kabisa mlikuwa kaa naye sana, anatoka anamwambia bro, nikifika Ulaya nitakusupport, nitawasupport walai na music. Naye akifika wakati anafika Ulaya tu direct naye kwa msanii unashindwa manager naye ananja imba wala aje bo, unajua anajikuta pesa anapata speed speed, anaingia mukazi. Me ni makosa kwa sababu promise ni promise, na mnajua kwenye munatoka. Wasanii wa hapa wako na kazi bro, kisabia makambi zote ya muyuji wallahi Chaka washawahi tembea mazoni, tufika Rwamwanja, nifika Rwamwanja walikubali music ya Chaka na das walikubali. Tumefata makomenti ya Mana Kivale, wote ni wasanii wanatoka hapa Chaka wanaenda kule wana trade.
Trend.
Sasa aje na mtutile pesa, msanii anajikuta yuko na platforms alipiwe. Msanii hapa Uganda count back ni simple, msanii anjijipata jua sikusumbue kesho huku mwekea tu pesa hii ka kidogo, we anja business kwa music gizi unahitaji, anja business ya music, unamfungulia kila kitu, anajifeel kama unakamata group fulani unabatumikia, unabafanyia support ya vizuri, ndio vile gizi nakuwa support. Sikue tufunge mikono ni fo walai.
Ile ni kweli. Sasa Paradoxe, tukirudia kungambo yako we kibinafsi, nyuma ya ile projet yako ya Tell Me, nini yenye unatayarishia ba fanitisme yako? Eske kuko projet zingine zenye zingari nyuma ama?
Bo, sunajua hii masiku hakuna kulala wallahi. Hii masiku ni kupambana, hata hakuna management, we peke uko pambane, kwa sababu management atakuwa tu nyuma yako kwa kutafuta, wakati kuna project tu yako ya perfect. Yapo niko na project mbili yenye ilikuwa under division, ndo hii project nawaza kapo sasha maliza, na hii project niko nayo kwa upload, si upload hii project, ninga naongea na management yangu gisi taweka project inje. Ni tulifanya nini EP ya Deshaso under division yapo. Na miku binafsi niko na project nako niko fa EP ya 5 chansons, EP ya 5 chansons. Nawaza nikimaliza upload ku EP yangu ya kwanza, nikimaliza weka upload ma video, nikimaliza weka video then mimi naweka sasa EP kwenye platforms.
Okay. Eske we Paradoxe unapambana kama hii muziki kabisa hapa Chaka uko mu basanii benye pakidogo benye habasimame habarari, wanatumika kila muda usiku na mchana, video audio. Kwa kweli unajikaza bro wangu, kufatana na hali yenye tunaishi ndani na industry yenye iko amu mabeef mawivu mavitu fulani fulani, me aulali na auchoki. Sasa hii inaniletea wazo ya kuuliza we kwanza uko na dreams gani mu muziki yako? Inaweza kuwa hapa, inaweza kuwa fasi yengine, me unakuwa na ndoto gani mu muziki yako?
Ya bo, unaona mtu kukuwa anaeneza nyimbo 100 haiko muzaa, na munyimbo 100 unakuta akuna video 6 yenye alipambana yeye peke.
Haiko muzana kwa au sio? Sasa inamaanisha dreams yangu make nifike huko kwenye wengine washafika, na mimi nifike huku nipite kufika tu direct, nione mbele yangu kwa hata makamera 10, wallahi tasema hapo nimefika kwenye nilikuwa hitaji na nimeneza, sisumbue juu, kwa sababu unajua kwa industry yenyewe niko ndani hapo sai kuna kitu vingi siweki kwenye account yangu, inanishinda kwa sababu sijenezi, ningali anda. Nikisha niweka, nikiweka juu management itanitoka. Ifo kwanja nikue tu nibalasinge mwe level zangu juu, nikikuwa mwe level wale hiyo wenye tanja weka nako itanitia ni promote mu life zingine.
Sasa Paradoxe, hapa mu Uganda, mu industry yote ya Uganda, msanii gani mwenye ungeprefere kufanya naye collabo? Utuambie na hapa Kyaka msanii gani mwenye unaonaka kabisa iko na matokeo ya bien, iko na movement ya bien hapa mu muziki?
Yap, bila udanganya hapa Uganda na kwa tuna wasanii wawili kwa wanaume, wasanii wanaume na kwa tuna wawili. Kamata muniva Uganda International Uganda na kutosha Bin Ganta na Fik Fameika Suka ya ndio wenyewe wanapasha tumika nao ni wa Uganda mzima.
Yeah, man.
Na tuseme hapa Kyaka bo, hapa Kyaka wasanii kwa wasanii wanapasha tumika nao wako mejuu, kwa sababu kwangu ukijileta huko juu mimi napasha imba tena msanii wa chini kwa kukuoneshea mimi napasha imba na wote, kama uko wa dance onesha uko wa dance kwangu. Sasa naimba na wa chini kukuzidia, tuone sasa vibe yeye ataimba ndani ule wa chini kukuzidia huyo.
Ndio.
Yapo wote napasha imba nao, akikuwa tu simple easy take easy mbele yangu ndatumika nao juu
Maake ifo mushuke.
wallahi ifokwe down
Ndio. Sasa Paradoxe, hapa Muchaka unaonaka nani msanii mwingine mwenye iko na movement ya bien, mwenye unaona kabisa iko na?
bo. Hapa msanii mwenye kuna movement, sikudanganyi, msanii mwenye kuna movement juu hapa najua mwenye ku movement make ni lebo. Hakuna single mwenye na trade hapa sana, kuna single mwenye na trade. Na nikiona musha mwezi jua na wewe wanazoea weka hapo ma top manini, tunastuka tu wanafaa top mwenye na trade ama nini, hatujui kama ni sure hapo, lakini sidhani, kwa sababu kila mtu kwenye account anatumika, kila mtu kwenye platform zake anatumika hapa kwenye Kyaka. Na shida ni moya tu, wa DJ tu hapa nako wako fake juu nashindwa kukwambia nani ana trade hapa, nashindwa kukwambia juu hatuna radio d wa DJ wetu hapa wa play music yetu, wana play, wanasikia na play Diamond koma sava koma sasa like that, me hawajui kama mizizi yao ni wapi, watoto wao wanapasha tumika wapi, nani wanapasha play juu ukifata Nigeria, hapana, Nigeria utasikia msanii wa nje anapiga kutop tena anapiga namba 1, hapana, haikwaki.
Ndio. Ile haikuwa
Utakuta ma top 5 mwingine maana ni collab na Mnaija utasikia anapiga ma top 5 ama top 2, top 3.
Niger.
Me hapa tuko na shida nako tu ya radio. Tunasikia tuko na Kyaka FM lakini napiga wa national tu.
Mwasikia.
Napiga tu zao. Juu kifia kwa hii radio unafika pale unaacha nyimbo wewe kutoka direct bana play banana sielewi mashaso zenyewe na vibe like that.
Unasikia sasa. Maake ba DJ na ba promoter hapa batu be banafuatiliaka muziki karibu nabo bako mu batu benye banaharibisha muziki ya huku.
Yeah.
Kwa juu kabisa ile ni kweli, kama we unatumika mu edition na nyimbo zako, mu nyimbo 10 zenye unauzishaka zote ni za ba Nigeria ama ni za ba wapi na wapi, na uko mu kompyuta yako na mashanso za basanii ba hapa kwetu, ile manake il faut ujiconseiller na weye Sasa Paradoxe, na tuko tunamaliza, ningelipenda hapa hivi uconseiller bo kama kuko kitu yenye unaweza ambia batu wenye bako abroad na kuko kitu yenye utaambia comité yenye naruhusu na bajene hapa hivi hapa Kyaka kwa juu iko na inatumika na bo inatumika me ingali na hitaji nguvu na msaada wa bajene pia. Na ingine utatosha tu mo kubasanii benzako hapa hivi na make music, dance and drama.
Bo mimi hata ni ambia wa culture art wa jeune hapo make kuwa wa youth kamana tu atusaidie culture art tungali chini, kiangali down, kwa sababu si hapa wasanii hatufaye struggle atuendake hapa, siasikia competition bo competition zile nasikia hapa bayusi hapana. Mimi nasikia competition akwa ama supported by oku huku na huku, lakini tunapenda culture yare tushimame. Tunasikia hata baby coach ilifika pa ilitwala wasanii hata 10 hata 20 wanaenda na Kivala, wanaenda perform show, itatufaa vizuri kwa sababu msanii ni struggle. Msanii ni mtu mwenye fa atembee aende kamata ma contact kwenye anaenda. Basi msanii ukibakia fazi moja naku unapiga licho utaimba na wale wote wenyewe karibu nao, utakosa motafane collab hata moja pembeni. Ndio maana ifo na shi mtupatie connection, mutongele kule mbele kwa wale wenye wanaweka ka kidogo kwa wajeni hapa, ndio kwa sababu U Center ifo kwa active, U Center iko active. Nawaza kutosha tu U Center Bujubuli, naomba tupate hapa Bukeri, naomba tukue na U Center na unaweza Swiss U Center iko haiko active nako ifo tukue na U Center tukue active juu msanii akikuwa bored abosake afai nini, ataendelea kuna shuka hata panda atakuwa kwa shuka down. Na vile vile mimi nawaza kuba dase kuba artist kuba nani kuba mizi kuba dasere
Music,
muziki all music make
all music and dance drama.
mimi nawaza kila kitu akwa tu kubinafsi kubale wale wenye wa jeune wanapambana, me wakubwa wapambane kwa wale wa jeune. Ndio hivyo kwa sasa ifo mtu tutilie mikono na shie wakubwa mtilie mikono tupambane na wenye wako nje huko Ulaya. Mimi nawaza hata hii dola 100 hii itasaidia. Ukisema mnachanga kamata huku na huku, ndio mnajua wenyewe wanaenda Ulaya wanaongeleshana katikati yao sana, unakamata huku na huku na huku. Juu naonaka wenyewe wanatia pesa ta mia ngapi za madola ngapi za madola, wanaleta wasanii ya nje wa nguvu hapa hapa Kyaka, lakini shi hatupate connection juu na sisi tunahitaji connection tupate, tukwe sana wale lakini hatupate watu wa Ulaya hawatie support hata chikumi 50, tumia 50 itanisaidia kulipia watu matransport mu video, kuwauzia mavaibu, itasaidia 50 yako utanitumia ya dola hata $10 kwa itanisaidia, just support ya kidogo yule mtu inamsaidia kama seko nake, msifunge mkono.
Yeah. Yeah. Ndiyo. Sasa Paradoxe, tunafika ku mwisho ya kipindi yetu. Niko napenda ukumbushe batu ma platforms zako kwenye banaweza pata kazi yako.
Yap. Nawaza kila mtu anafahamia jinangu kwa majina. Kwanza narudia tena nyuma mu introduction. Kwa majina naitwa Alg Paradoxe. Paradoxe. Yap. Ukiingia kwenye YouTube una search, unaingia kwenye Audiomack, unaingia kwenye Mdundo, SoundCloud, unaingia na Google, Instagram, Alji Paradoxe Official, TikTok Alji Paradoxe, nawaza na Spotify niko Boomplay, nawaza kila social media zote ukinitafuta utanipata, lakini tungana pambana pambana tujaze makauti kwenye, tunajua hii makauti za social media, naomba kuwe speed na kuwe maki anytime kuwe active.
Muda yenye natupatia, mimi najua mnakuwa na vitu ya mingi kunyumba ama mkazi, haikuwa easy kupata muda saa hii. Mimi nashukuru sana kabisa, nikizani tukuinvite tena ku City Cobra, auta déconner.
Unajua sisi wasanii kazi yetu ndio hiyo, hatuko hata ukimbia kamera. Msanii wa ukimbia kamera maki huyo sio msanii wallahi. Msanii mtu mwenyewe anatafuta kamera, kamera akifika mbele yake haiko kukataa kamera kwa sababu wafans wanahitaji wengi kupitia yeye. Sasa atapitisha wapi? Ukikataa kamera maki hautashutinga kitu, hata na simu nao ni kamera.
Hawata kujuaka, yeah, sawa.
Abata kujuaka. Ya ndio hivyo maki mimi City Cobra anytime I'm ready.
Merci beaucoup. Sasa tunamaliza na tunafika kumwisho wa kipindi yetu, nikizani tutapatana tena.